Sema asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mengi, ninakushukuru kwa vingi. Asante Bwana Yesu. Worship the Lord.
Ekwueme, Ekwueme,
Worship him.
you are the living God. Oh,
Oh.
there's no one like you. Ekwueme, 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 you are the living God. There's no one like you. Ekwueme, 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 you are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme, Ekwueme, Karabosiki. Ekwueme, Ekwueme, you are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme, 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 you are the living God. Oh, there's no one. Sing it, Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh, there's no one. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh, you are the living God. Oh, there's no one. Ekwueme. Oh, Eze, you are the living God. Oh, you are the living God. Oh, Eze, you are the living God. Oh, yes, no one. Oh, yes, no one. You are the living God. Oh, you are the great I am, God. Oh, oh. You are my healer, you are my keeper, my restorer, my life giver. You are the living God. Oh, yes, I no one like you. You are my healer, you are my keeper, my restorer, my life giver. You are the living God. Oh, yes, I no one like you. See what you done for me. See how you set me free. You are the living God of my life, and nothing can compare to you. See how you done for me. See how you set me free. You are the living God. Oh, yes, sir. Yes, sir. You are the living God. Oh, yes, no one like you. Yes, you are the living God. Oh, yes, no, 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 no. No one like you. You are the living God. Oh, yes, no one. Yes, no. We declare nothing can be possible to you, God. Yes, no, no one. You Jesus, God. Yes, no.
Thank him, thank him. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Rabosa kara wadio. Robonda rapata rabosa kara. Ikanda rabanda rabondo rokonia. Rabanda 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 rabanda. You are the living God. You are the living God. You are the living God. Wewe ni Mungu unayeishi. Wewe ni Mungu unayeishi. Wewe ni Mungu unayeishi. Rapa pa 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 pa. Rikata ta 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 ta. See how you done for us.
Oh.
See how you done for us. Rikata ta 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 ta. Mwadhimishe Bwana. Shukuru Bwana. Rikata ta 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 rabosio. Rokora baba bashiabo. Rababa baba tia baba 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 baba. Rababa baba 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 shiri baba.
Yes,
Rata
oh, you are the living God. There's no one like you. You are the living God. Oh, there's no one like you. You are the living God. Oh, there's no one like you. You are the living God. There's no one like you.
He is a good God.
You are the living God.
Baba, tunakuadhimisha kwa shukrani.
Yes,
Baba, tunakuadhimisha kwa shukrani zetu. Baba, tunakuadhimisha kwa mioyo yetu. Baba, tunakuadhimisha siku ya leo. Rikatarabazia bazora katarabatoya. Umbali huu umetufikisha ni wewe. Umbali huu umetufikisha ni wewe. Umbali huu umetuwezesha ni wewe. Mikononi mwetu tuna dhabihu Bwana za shukrani. Pokea sifa Baba yetu, pokea tukuzo Baba yetu, pokea mrejesho wa furaha utokao kwenye mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tulete dhabihu zetu.
no one like you. You are the living God. There's no one like you. You are the living God. There's no one like you. You are the living God. Oh, there's no one like you. You are the living God. Oh, there's no one. You are the living God. Oh, yes, you are the living God, living God. You works in ways that we cannot see. There's no one like you. Oh, there's no one. You are the living God. Oh, hey, you are the living God. Yes, no, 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 no. You are the living God, Lord. There's no one like
Nipigia eh? Like hallelujah. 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 Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana. Aya, sasa shukrani na shuhuda. Haya, wenye shukrani na shuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ushuhuda mwingi kidogo
Tuko tayari kusikiliza.
kutokana na last week, somo la last week nimekuja kudiscover kuwa kuna vitu vingi natakiwa nimshukuru Mungu, lakini sikuwahi kufanya hivyo. Na kumbuka nilivyokuwa nasoma kipindi niko form 2, kuna kabla ya wiki mbili kabla ya mtihani, kuna rafiki zangu walitaka nifeli, lakini ulifanya mtihani kuna vitu walinifanyia pamoja na kuniibia madaftari na vitu vingine. Lakini tulivyofanya mtihani wote walionifanyia visa walifeli, mimi nilifaulu. Kipindi hicho nilishangaa, nikawa nasema hii vitu inakuaje? Kwa sababu walitaka nifeli alafu wao wakafeli, mimi nikafaulu. Siku yani nilishangaa tu nikasema labda ilipangwa wao wafeli. Lakini nilitakiwa nimshukuru Mungu. Kutokana na somo la last week, leo nimekuja kumshukuru Mungu. Kitu kingine ni kama mwaka na nusu saizi uliopita, nilikuwa bado sijafunga ndoa, sina mtoto, nilikuwa bado binti. Nilikuwa nakaa kwa dada yangu. Kuna mwanamke msichana mwenzangu, mwanamke mwenzangu, yeye alikuwa na familia, alikuwa anasema mimi natembea na mume wake. Lakini mimi moyoni mwangu nilikuwa najua mimi sifanyi kitu kama hiko. Kwa hiyo aliongea maneno mengi, ikafika stage mtaa mzima wakawa wananyoosha kidole, wananiambia mimi na tabia chafu. Kwa hiyo yani ilikuwa inafika stage yani unapita sehemu watu wanakupoint, wanakuwekea vidole. Ilikuwa inauma kwa sababu nilikuwa sijafanya kitu kama hicho. Alitokea rafiki yake mmoja akanambia, kuwa makini, huyo mtu anakuongelea maneno mabaya na kusemea kwa watu sio mtu mzuri, anaweza akakufanyia vitu vibaya. Basi nikamwambia mimi lakini najua sijafanya, kama yeye ananichukia basi mimi taenda nisali, nimuombe Mungu wangu, nimwambie yeye ndo anajua moyo wangu ulipo, anajua ni kitu gani nafanya. Basi nikaendelea kusali, nikasema hata kama watu wananyoshea vidole, lakini mimi na Mungu wangu najua ni kitu gani nimefanya. Basi tukakaa, kama ilikuwa kama mwezi wa 5, mwezi wa 8, kuna dada yangu anakaa nchi za mbali akaja. Kipindi hicho nilikuwa sina kazi, akaniambia dogo, sasa huna kazi, twende tukatembee tembea. Akanichukua akanipeleka Zanzibar. Sasa tulipoenda Zanzibar, unajua ile kupiga piga picha na nini, simu ikazima chaji. Kumbe yule mwanamke alikuwa ameenda kwa mganga. Sasa ikafika stage anapiga kelele, anatamka jina langu. Majirani wakaja wakamuuliza, unataka Selina?
Yaani akilala anapiga kelele au kelele za kuongea.
Yani mchana alianza kupiga kelele.
Yowe.
Yowe, yani anapiga kelele kama amefiwa.
Ehe.
Sasa watu majirani wakaenda. Kipindi hicho mimi sipo, sasa tumeenda Zanzibar.
Oh, uko zako Zanzibar unakula
Sasa wanapiga kelele, itabidi majirani waende.
raha, ehe.
Majirani walivyoenda wakamwambia, sasa watu walivyokusanyika akaanza kutaja jina langu, namtaka Selina, namtaka Selina. Watu wakamwambia unamtaka Selina wa nini? Akasema namtaka nimuombe msamaha. Muombe msamaha wa nini? Ndio akaanza kusema ameniendea kwa mganga, alikuwa anataka nisipate mtoto pia niwe kichaa. Sasa wakati wananitafuta, wakati huo mimi nimeshapiga picha na nini, simu imezima chaji sipatikani.
Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kutopata msamaha kwangu, nasikitika kusema kuwa alikuwa kichaa mpaka leo hii ninavyoongea. Namuonea huruma kwa sababu ni mwanamke na watoto. Kwa hiyo mimi nilivyorudi siku hiyo alikuwa ni jirani, akipiga kelele hivi unamsikia. Kwa hiyo alikuwa amefungiwa kwenye chumba kwa sababu alikuwa anafika stage anakimbia, anavua nguo, ni mama na watoto.
Yaani ni mama na familia
Ni mama yeye, yani ameolewa na watoto wawili. Kwa hiyo sasa mimi nilivyorudi, dada alivyorudi, tulivyorudi kutoka Zanzibar, ilikuwa kesho yake aende apande ndege, aende airport apande ndege arudi huko aliko. Kwa hiyo itabidi tufanye mchakato, tumwandae, alikuwa na mtoto, tumwandae, tumpeleke airport mpaka process zote zifike za airport za nini, ni saa 10 jioni, ile saa 10 jioni. Kurudi ndo watu wakaja nyumbani wakaniambia huyo mama alikuwa anakutafuta kuombe msamaha. At that time kashakuwa kichaa, hawezi tena kuomba msamaha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sasa hivi niko mimi ni mzima, pamoja kuwa alienda akafunga kizazi changu, lakini mimi ni mama na mtoto mmoja na nimeolewa.
na umeolewa
Kwa hiyo
na Dr. Moses.
namshukuru Mungu, lakini namshukuru Mungu kwa kuniepusha na kitu kama hicho, lakini naomba amfungue.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaonekana anateseka na watoto.
Kwa hiyo yuko wapi huyo kichaa?
Huyo amehama hapo. Yaani hapo nyumbani kwake ameondoka kabisa, amehama.
Unajua kuna siku nilisema madhabahuni, nikasema duniani kuna watu wanajua kuwatengenezea watu mazengwe. Yaani wanaweka na amila kabisa yanaumuka pa. Lakini duniani mara zote kuna kitu kinaitwa kisasi cha Mungu wa haki. Kisasi cha Mungu wa haki waga kinyamazi. Ndio maana jifunze kuto kuhukumu mtu kwa kitu ambacho you don't have any fact. Yule mama hakuwa na fact kwamba dada anatembea na mume wake, lakini akadiliki kwenda paka kwa waganga.
Kwa hiyo mtaani sasa story ikabadilika. Kutokana walikuwa wanani point kidole, kwa sasa wakawa wananiambia, wananipa pole, wengine wanaomba msamaha
Pole yani, pole.
kwa kusema vibaya, wakawa wanaomba pia msamaha.
Haya maisha.
Kwa hilo na pia namshukuru Mungu. Kitu kingine, nilikuwa nimeanzisha project ni ya kufuga kuku. Nimefuga vizuri, imeenda vizuri. Lakini last week, ile siku nilikuja Jumamosi iliyopita, nilikuwa nadhani wanaofuga kuku wanajua kuku wa kisasa wale wakipata ugonjwa hali inayotokea. Ilikuwa ukilala ukiamka kwa siku unakuta kuku 150 wamekufa. Ukilala ukiamka kuku 80, 90. Mimi nafuga kuku wengi kidogo, kuku 2000, 3000 ndo nafugaga. Kwa hiyo wanakufa kuku 150, kuku 200. Last ile Jumamosi ndo kuja, sikuwa na nguvu ya kutembea. Kuna baadhi ya watu walifuga kuku na wenyewe walikuwa wanapata, kwa sababu wanasema ni upepo wa magonjwa ulikuja. Kwa hiyo kuna watu walipata hasara kama mimi, lakini hawakupata hata nguvu ya kutoka nje, wala hawakupata nguvu ya kutembea. Lakini mimi nilipata nguvu ya kuja fellowship na kumwomba Mungu na kusali. Nilikuja nikakuta ni somo la kushukuru, nilishukuru Mungu. Jumamosi ile nilikuja asubuhi walikuwa wamekufa kuku 100. Kwa hiyo idadi ilikuwa inaenda inacheza 150, 100, 125. Jumamosi ile siku nilipomshukuru Mungu ilikuwa ni siku ya mwisho kwa kuku kufa kuku 100. Kwa hiyo Jumapili walikufa kuku 4. Kwa walipokufa kuku 4, kwa hiyo imeenda hii wiki imefika stage kuku hawafi tena.
Sasa unaweza ukajiuliza wangekufa kuku akasema na Mungu mwenyewe basi. Wakati
Kwa sababu sio kitu cha kawaida kuku kufa 100 kesho yake wafe ya 4, haiwezekani. Yaani waga inaendaga 100 wafe 75, 50, yani ishuke kwa taratibu, lakini 100 kwa 4 ni tofauti kubwa sana, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Nikasema nilivyokuwa ile Jumamosi iliyopita, Mtumishi John alisema tuvunje protocol. Nilivunja, nikasema kama uwaga ndo inaenda kwa 100, zinapungua kidogo kidogo, mimi nataka ipungue kwa kiasi kikubwa, na kweli ilipungua na baadaye ikaisha. Kwa hiyo kwa siku ya leo namshukuru Mungu for everything aliyonifanyia.
Wow, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu lazima tuseme kidogo vinaposemwa. Dada walimshtumu mtaani kwamba anatembea na mume wa mtu wakati ni kitu ambacho hakipo. Huyu aliyemshtumu akaenda kumkanga huyu dada kwa mafuta ya alizeti kabisa, anatoa mapovu. Unajua ile alizeti ambayo haijachemshwa inatoa nini? Mapovu yale. Kwa akaenda kukaangwa na alizeti sio ya Singida. Maana yake alikusudia kumaliza. Unajua mtu anapoenda kukanga kwa mganga, maana yake anakusudia kukumaliza. Na mtaani wakawa na point kidore, maana yake alikuwa anatembea kwenye hali ya aibu. Lakini later on Mungu akageuza ile aibu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama amekuwa kichaa. Duniani usipende kuhukumu mtu, usipende kumpa mtu mashutumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia usipende kulipiza kisasi. Kisasi ni cha nani? Cha Bwana. Lakini leo tunaamini kitu kimoja juu ya hii madhabahu. Anaitwa nani? Utaninongoneza baadaye. Naomba uje ofisini, tutaomba pamoja na wewe. Sawa eh? Mungu ni Mungu wa restoration. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtangazia msamaha mteso wako, Mungu wa rehema ana nguvu kubwa ya kumrescue na kumtoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya ukichaa alionao na kurudi katika hali ya kawaida.
Amen.
Sawa eh?
Sawa.
Aya. Lakini kitu kingine pia, nguvu ya shukrani umeiona eh? Alikuja akamshukuru Mungu. Do kuku amekufa. Lakini baada ya kumshukuru Mungu, kuku waliokuwa wanakufa paka ngapi?
150
150, wakapungua 4, sasa hivi hawafi tena.
wameisha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu katika shukrani. Anayefuata
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mambo yote ambayo amenifanyia. Yaani namshukuru sana kwa maana katika ukoo wetu sisi, yaani naweza nikasema mimi ndo mtoto ambaye nilianza standard 1 mpaka 7 nikafaulu, form 1 mpaka form 4 nikafaulu, form 6 nikafaulu na kufika chuo.
wewe tu.
Mimi yani kwa babu, yani ukoo wa mzee Shekalage wote sisi ni origin
Na mko wangapi? Katika level ya ukoo, familia, ukoo mzima
yetu ni Tanga. Kwa hiyo yes.
wa Tanga nyie.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingi vingi watu wanakuwa wanapata shida shida kwenye mambo ya akili nini. Kwa babangu tumezaliwa wawili tu, mimi na kakaangu, lakini kakaangu yani shule yake imekuwa ya kuungaunga. Alikuwa akifeli anapata nguvu. Yani tunamshukuru Mungu pia hakutupa moyo wa kukata tamaa. Mama yetu anatutia moyo, tunaendelea mbele hivyo. Upande wa mama wako vizuri, wanatoa mpaka maprofesa, lakini upande wa baba una shida. Basi lakini
Unajua kuna watu nawagusa hapo eh? Yaani kuna watu hapo wameshapiga QT za kutosha. Kuna watu washalipiti masomo ya kutosha.
yani kitu alichokuwa natembea nacho kakaangu na ndio nilichokuwa natembea nacho mimi. Kakaangu alipata IFM, kafika second year aka disco. Lakini baba yetu anatuambia kwamba msikate tamaa, mkate tamaa siku ambao mimi nakufa ndio mkate tamaa. Kwa hiyo tukawa tunajitia moyo.
Lakini no, anakosea kusema kwamba mkate tamaa siku anaokufa. Kwenye ulimwengu wa kiroho kuna kitu ambacho kimeandikwa. Sawa? So you must cancel that. Kwa sababu anaposema kwamba ukate tamaa siku, maana ni kweli anaotamka inakuwa.
Sawa.
Do you know that? Sawa eh? Wazazi, badilisheni maneno yenu. Unakuta muda mwingine mtoto wako amekuzwa anasema, si nimemuokota wapi huyu? Do you know what the meaning of that? Unajua maana ya hilo neno? Bwana Yesu asifiwe. So you must cancel that. Kuna watu leo toka wazazi wao wafariki ndio maisha yao yakashuka.
Kuna watu leo toka wazazi wao, sisi Wasukuma kwenye maziko tunaitaga mwaroni, walivyoacha wazazi wao kule mwaroni, maisha yao yakageuka. Kwa lazima uifute hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho. Endelea.
Basi kwa hiyo namshukuru Mungu, kakaangu akapata Kampala University, akaendelea akamaliza. Namshukuru sana Mungu. Lakini pia mimi pia nilivyofika yes sana, yani kwa shida.
Lakini kamaliza kwa tabu. Kwa hiyo alipotoka hapo akaenda Kampala, akaenda kuanza
Akafanyiwa credit transfer, wakahamisha matokeo yake kutoka IFM kuyapeleka Kampala, ikafanikiwa, ndo akamalizia huko. Na mimi pia nilivyofika second year chuo nikafukuzwa.
second year na wewe.
Yes, asa
Kwa hiyo scenario ile ile ilitokea kwa kaka yako ikatokea na kwako.
nikafukuzwa chuo. Sasa nikawa nashangaa, yani siku ambayo naitwa kwenye panel, nikiangalia kitu ambacho nimekifanya ni kitu ambacho yani yule,
Kumbe tumefukuzwa shule tuko wengi,
nikiangalia kitu nilichokifanya ni kitu ambacho ni kidogo sana, lakini sasa yani wakakifanya kikubwa, wakaita wanasheria sijui nini, yani hivyo vitu vingi. Mwisho wa siku sasa niko nyumbani, tukapokea barua kwamba nimefukuzwa chuo. Nikamshukuru tu Mungu. Lakini kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, kwa sababu sisi ni Waislamu, yani tulikuwa Waislamu, yani mimi nilikuwa Muislamu, nishatoka huko. Basi akaniambia hivi, yani hapa cha kukusaidia nikwambie ni kuokoka tu. Yani we okoka tu, ukishaokoka nakwambia kila kitu chako kitaenda sawa. Nikamwambia kwa sababu kipindi nilivyofukuzwa, wengine wakawa wanaenda kwa waganga, wengine sio wanaenda huko, wananiambia nenda kwa mashehe, sijui nenda kwa wapi huko, sijui nini. Lakini mimi nilikuwa na moyo mzito sana, moyo mzito. Nakumbuka mara yangu ya kwanza kwenda kwenye haya maombi ilikuwa Kimara Korogwe kwa Masai. Na nimefika tu, yani nasema, naweza nikasema nina neema sana. Nimefika tu kwa rafiki yangu yule, yani alikuwa mstari wa mbele, akanishika mkono akaniambia twende tukamuone kabisa Masai. Tukafika pale akaniambia hivi, utarudishwa shule. Basi ikafika muda baba akapigiwa simu akaambiwa nirudi chuo. Yani hata hatuelewi vitu vinavyoenda, yani kama ni yani mapicha picha tu. Nimerudi shule. Nimefika, nikaambiwa nirudie second semester, I mean mitihani yote ya second semester mwaka wa pili. Nimeirudia ile mitihani na matokeo yametoka, tulikuwa tumefanya course 8, nimepata supplementary course 7. Nikafaulu somo moja tu. Siku nikawa nimelala na naumia, nimelala. Sasa yani nilikuwa silali kitandani, nilikuwa nina carpet hivi, nimelala chini. Nilipolala chini, yani from nowhere nilisikia tu sauti inaniambia kwamba wewe ni mtumishi wangu, amka unitumikie. Nikaambia kwa hiyo hizi shida zote nilizokuwa nazipitia nyuma ni kwa sababu mimi ni mtumishi? Nikaanza yani nikawa nabishana na hiyo sauti. Lakini nikampata mtu akanishuhudia, nikaenda kwenye ministry moja hivi iko Mwanza, nikawa nafanya maombi nini, lakini nikawa naambiwa sana lijue kusudi lako. Kwenye kusudi lako ndo kuna kila kitu. Kwenye kusudi lako ndo kuna shule, kwenye kusudi lako kuna kila kitu unachokihitaji. Basi nikaanza kufunga, namwambia Mungu sasa nilijue hilo kusudi. Nakumbuka siku hiyo nimekaa, nikaambiwa tu, yani nikasikia tu sauti inaniambia nenda kashuhudie watu juu ya matendo yangu makuu. Hasa wanafunzi waga wanapendaga jioni kwenda mpilani. Basi nikaanza kutembea, nikawa natembea chuo nikikaa na watu kwenye vimbweta, nawaambia tu kuhusu habari za Yesu. Sijui yani kinywa changu kilikuwaje. Nikawa tu najisikia kuongea kuhusu habari za Yesu, naongea tu habari za Yesu. Nilikuwa hivi nikimshuhudia mtu mmoja, nikiingia jioni kwenye system ya Smith, matokeo yangu yanakuwa B+. Nilikuwa sikuingia kwenye sikufanya supplementary, sikuingia kwenye supplementary.
Yaani hapo hujafanya mtihani, yanabadilika tu.
Nilikuwa tu yani toka nianze tu kuwashuhudia watu. Yani nikisimama tu na mtu nikimwambia kwamba Mungu anakupenda, acha kwenda klabu, acha kuvuta bangi, acha si kufanya nini, afu twende kwenye maombi. Nikiingia jioni kwenye system, matokeo yangu yanabadilika. Basi nikawa tu namshukuru Mungu.
Sasa wewe mwingine usiige, soma. Kuna watu wana vikoti hivi vitu.
Basi nikaa sasa najua kusudi langu, kumbe mimi natakiwa tu nisimame kuwashuhudia watu kuhusu Yesu. Kwa hiyo nikawa sina stress, nikawa hata nikikaa kwenye daladala, kwenye kituo cha daladala nasubiri, nikiona tu mtu kakaa ovyo ovyo, namuuliza Roho Mtakatifu niongee naye huyu, ananiambia ongea naye. Mwingine ananiambia ah, huyu siongee naye, mwache kwanza, muda wake bado hivyo. Basi nikawa tu namshukuru Mungu naendelea, lakini sio kana kwamba eti nafanya hivyo mambo mengine vizuri, akawa anaminya. Kuna baadhi ya sehemu anaziminya, anaminya uchumi, anaminya hiki, anaminya hiki.
Kwa nini kilitokea sasa kwa safari yako ya shule?
Namshukuru Mungu nilivyoingia third year nikaenda vizuri, lakini nilivyofika second semester Mungu akaniambia still unahitaji kubaki Mwanza kwa ajili ya kuwashuhudia watu. Kwa hiyo kuna somo moja sijalifanya vizuri, nikadakwa, kwa hiyo nikabaki.
Ukadakwa.
Kwa hiyo lakini nikawa najua ni kusudi la Mungu mimi nibaki Mwanza.
Shule.
Basi nikawa nimebaki naendelea kushuhudia, lakini namshukuru Mungu.
Kwa hiyo somo ukalipangua.
Sasa mwaka huu ndio nikawa mwaka huu nimemshukuru Mungu nimefika wakati kwanza natoka Mwanza nakuja huku, yani ile sehemu ambayo nilikuwa namtumikia Mungu, hiyo ministry kukaa kumetokea, yani mimi nilikuwa naona kama yani siko sehemu ambayo iko sahihi. Yani sio kulikuwa kuna nini kinatokea. Yani kwa hiyo nikawa vitu vya ajabu. Nakumbuka siku natoka Mwanza na kuja huku, yule babangu ambaye ananilea, aliyokuwa amenilea, amenikuta niko duniani huko, akanitumia message kwamba amenifukuza kwenye ile ministry. Nilijisikia uchungu sana, niliumia sana. Nikamwambia Mungu, huyu ndio Musa ambaye ulinipa, lakini sasa inakuwaje? Lakini Mungu akaniambia no, usiwe unalia vikitokea vitu. Mimi ninavyokutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine, kusudi nililoliweka ndani yako haliwezi kufa favor. Nenda kanitumikie mimi. Sasa nimerudi da, sijui hata kwa kuanzia, naambia Mungu makanisa ni mengi, nachanganyikiwa, yani hata sielewi. Hebu nionyeshe sehemu ambayo iko sahihi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa naenda kufanya huduma kwa rafiki yangu tu, watu wananiita njoo tuombe, tunaenda. Niko sehemu fulani hapo Sinza, rafiki yangu ananipigia simu ananiambia nenda Reality of Christ, Dad John anasimama na naona kuna kitu chako unatakiwa upokee. Nikasema ni mtu anayesali hapa. Nikasema bwana we, mimi nitaenda, lakini nikiona sipaelewelewi naondoka. Kwa hiyo nikawa nimekuja, nikawa nimekaa hapo mbele, nimekaa naangalia madhabahu, naangalia mtumishi John akachelewa kupanda, lakini mwisho wa siku alivyopanda akasema wametokea Mwanza sijui nini. Nikasema hebu nisubiri nimsikilize. Nakumbuka na nikamwambia Mungu, nikamwambia kama huyu ni mtumishi wako aseme na mimi juu ya chochote kile ambacho ni cha ukweli. Kweli nikakaa hapo, mtumishi John akanifuata, akaniambia kwamba una shida uje. Na kweli alivyoniambia vyote ni vya kweli. Kwa hiyo nikasema kwamba hii ni sehemu sahihi, lakini bado nikawa na wasiwasi. Nikamwambia Mungu, kwa nini umenileta hapa Reality of Christ? Ndio siku nikapata confirmation kwamba mtumishi Bella ndo ana kitu chako, so stay here. Basi namshukuru Mungu.
Shule vipi?
Shule nimegraduate.
Umevaa joho tayari.
Yes, nimevaa joho tarehe 17.
Umevunja laana.
Nimevunja laana na ndo nitakuwa mtu wa kwanza kupata PhD kwenye ukoo.
Mungu akubariki. No comment.
Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa hapa.
Kuna watu wana struggle na shule. Na kuna watu hata wameamua kuacha shule. Jamani, mrudi shule. Bwana Yesu asifiwe. Rudi shule, rudi darasani. Wengine kuna laana za familia, kuna cycle za familia zinawazuia msiweze kujiendeleza. Rudini shule. Haleluya. Anayefuata.
Shalom. Mimi niko kwa ajili ya sadaka ya shukrani na fungu la 10. Kwanza kabisa nampenda nimshukuru Mungu sana kwa sababu kuna siku kulikuwa kuna ibada, tulikuwa tuna ibada, lakini mtumishi alizungumzia wale ambao wamesimama kwa ajili ya familia. Na mimi kama mimi nilikuwa namshukuru Mungu kwa sababu ameweza kuitoa karama yangu nikaweza kuitumikia vizuri zaidi, kwa sababu aliniahidi kwamba endapo nisipoamua kusimama basi itabidi aniadhibu. Kwa sababu gani? Mimi nina kipaji kizuri sana cha kuimba, na nilikuwa kila nikiamua kusimama kwa ajili ya kuimba nilikuwa napata vita, lakini bado sijasimama kiroho, kwa nilikuwa naacha. Kwa sababu ilifika mahali mpaka ikabidi nihame shule simple tu kwa sababu nilikuwa ni choir master. Kwa the minute ambayo nilikuwa nawachukua wenzangu tunajifunza kuimba, ilikuwa inaleta shida sana sehemu ambapo nilikuwepo. Hata mara ya kwanza mimi nilipookoka na kupata nafasi ya kusimama, nilikuwa sijaamua kusimama kiroho. The minute ambapo hata kanisa liliamua kuniambia nisimame kwenye swala la kuimba na kusimama kwenye ibada, nilikimbia na sikurudi tena kwa sababu nilikuwa sijasimama kiroho. Lakini kuna siku ibadani mtumishi John alikuwa anazungumzia watu ambao wamepewa kibali cha kusimama kwa niaba ya familia. Nilikuwa nimepata shida sana nikaja hapa mbele, lakini Mungu akaniambia, yote unayolia kila siku kwa sababu ya ndugu zako, yote unayolia kwa sababu ya familia jinsi ilivyo, ni wewe unapotakiwa usimame uende madhabahuni ukaimbe kwa jinsi ambavyo mimi nilikupanga wewe uimbe kiasi cha miaka yote hiyo, lakini kila siku unakwepa. Lakini siku ambayo niliamua kuongea sasa kwamba nikampata mtu wa kumwambia Kuna kitu ndani yangu kinazungumzia mimi niweze kusimama madhabahuni. Watu wote niliowafuata, almost watu watano, kila mmoja alikuwa ameambiwa taarifa ile kabla mimi kwenda kumfuata. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ni wito ambao watu wengi walikuwa tayari wanao ndani yao kabla mimi sijawafuata. Kwa hiyo nikapata karama ya kusimama madhabahuni. Lakini the minute ambapo mimi nimesimama madhabahuni, Mungu ameweza kuonekana kwa sehemu kubwa sana. Nilikuwa namchukia dada yangu, nilikuwa sio mtu wa kushare naye story. Nilikuwa najiona yeye ni wa type fulani, mimi ni wa type fulani. Lakini the minute ambapo nimeamua kusimama kwenye ibada, amekuwa ni rafiki. Yaani ndio mtu ambaye naweza nikashare naye kila kitu. Lakini babangu mimi ni mtu ambaye ana wake wawili, ila kwa bahati mbaya mama yangu wa kambo amefariki mwezi wa 10 tarehe 3. Na wadogo zangu mimi hatukuwa na ile connection. Nilikuwa najijua labda mimi kusimama kwenye familia ni upande wa mama, yani ambao ni ndugu upande wa mama. Lakini nilikuwa sijajua mimi kusimama kwenye familia ni upande wa baba yangu, yani wale wote ambao tumezaliwa kwenye upande wa baba. Kwa hiyo the minute ambapo mimi nimeamua kusimama madhabahuni, wadogo zangu walisimama siku ya msiba wa mama. Kuna mambo ya kifamilia mengi sana yaliongeleka, niliumia sana. Nikasema niwaache wao waamue kupambana na familia yao, mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo niwaache wao waamue kupambana na familia yao, mimi niendelee kupambana na upande wetu. Na imani kuna ile character ambayo kama mnaona kuna ugomvi wa watoto wa mama wa kambo na watoto wa mama mwingine. Kwa hiyo the minute ambapo mimi nimeamua kusimama madhabahuni, sikuwahi kuitwa dada na wadogo zangu upande wa mama wa kambo. Hawakuwahi kuniita dada, hawakuwahi kushirikiana na mimi kuniambia dada nina tatizo fulani. Lakini the minute ambapo nimeamua kusimama madhabahuni, jana mdogo wangu,
Kwa baada ya kusimama kwenye shauri la Mungu, Mungu amefanya restoration kwenye familia.
yes, yani wanaanza kuniona kama mimi ndio inabidi nitatue kabla ya mtu mwingine yoyote. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Lakini pia niliamua kuvunja hii, na imani juzi amezungumzia yule dada kuvunja protocol. Nilimwambia Mungu sitoacha kitu chochote ndani ya duka langu kitakachotoka bila kuandikwa fungu la 10. Sio kwamba ninajumlisha kwamba labda wiki hii tuseme labda nimepata kiasi fulani nitatoa fungu la 10. Hapana. Chochote kitakachotoka Mungu nitakitolea fungu la 10. Lakini Mungu, mimi na wewe, nitakapoweka mwili wangu kwenye kiti changu ofisini, oda zote zilipo huko ambazo hazikuwahi kuja, Mungu naomba uzilete. Yaani Mungu amenionekania kiasi ambacho siwezi hata kushika simu. Naifanya biashara yangu kwa uwanda mkubwa sana kwa sababu Mungu nimemwekea uaminifu kwamba chochote kitakachotoka ndani ya duka langu sikiweki kwa ujumla, nitakiweka chochote kitakachotoka. Mungu ananibariki sana na ninamshukuru na naendelea kurudisha sifa na utukufu. Namrudishia Mungu sifa na warudishia watumishi, aendelee kuwalinda, awabariki waingiapo na watokapo, awabariki na kuongezea jinsi ambavyo Mungu ameamua kuwakirimia wao.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
We receive. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya ushuhuda huo. Ameamua kulisimamia shauri la Mungu. Mungu anafanya urejesho kwao, lakini pia Mungu anambariki kwenye biashara yake. Anayefuata tusummarize.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen.
Mi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimepata new position ofisini last month. Haikuwa rahisi, mapicha picha yalikuwa mengi sana.
Mapicha picha.
Bosi alikuwa hataki kutoa recommendation na mpaka nimeenda new position hajatoa recommendation, lakini nimepata. So namshukuru sana Mungu mno mno. Amenipigania, ni position nzuri naipenda, lakini pia ni potential.
Sasa hapa nakumbuka ile prophecy. Hapa nakumbuka ile prophecy kwamba position alafu na kile kingine. Mbona visa vya Mike tena? Kuna mwaka mtumishi wa Mungu alimpa prophecy, si ndio? Wasikilizaji waga tunakumbukaga vizuri vitu. Mitipu yangu inafanya kazi vizuri sana. Sasa naona ukamilisho Best, naona ukamilisho. Jina lake Best, sio kama namuita Best, Best ndio jina lake. Naona ukamilisho na kile kingine kile. Ngoja tuandae tuxedo bwana.
Yajayo yanafurahisha.
Amen. Anafuata. Anamshukuru Mungu. Mungu amemwezesha pamoja, kulikuwa kuna vita, changamoto, lakini amepata position mpya. Lakini nakumbuka kuna kipindi mtumishi wa Mungu alimpa prophet. Tena sio mwaka huu. Sikumbuki ilikuwa si mwaka jana. Akamwambia kubali hiyo position na akamwambia na kuna kingine extravaganza. Mungu akubariki. Anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuja kumshukuru Mungu sana kwanza kwa ajili ya ulinzi kwa mwaka mzima, sasa hivi tunamalizia Disemba, lakini kikubwa kilichonileta hapa mbele, Mungu ameamua kuniheshimisha kwenye kazi. Kazini tulikuwa na group campaign ambayo ilianza mwezi wa 4 mpaka wa 6 ya mabranches kama zaidi ya 400 Nchi, yani tuseme ulimwenguni kote kwenye Bank of Africa. Kikubwa nachomshukuru Mungu, katika branch zote hizo branch yangu ilikuwa namba 2. Na tunapewa award, hiyo award tunagawana kwenye branch nzima, staff wote. Zaidi ya hiyo Mungu akaona haitoshi, tukawa na kampeni nyingine iliyoanza mwezi wa 11 mpaka tarehe 30. Pia katika branch mbili, branch yangu imekuwa mmojawapo. Na tumepewa award, tunagawanya branch nzima. Kwa hiyo kusema ukweli ninamshukuru sana Mungu kwa sababu kuna siku nilimwambia Mungu naomba unitofautishe. Yaani sitaki kuwa sawa na wengine. Yaani nimeomba maombi leo, kesho yake tunapata email. Kwa sababu hiyo group campaign tulifanya siku nyingi mpaka tulikuwa tushasahau, kwa sababu majibu ya group campaign yanatoka head office. Lakini kusema ukweli namshukuru sana Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Watumishi wanavyotuombea habari za kazi, Mungu anafanya sasa zaidi ya vile tunavyowaza wala tunavyoona. Kwa hiyo nina kila sababu kushukuru watumishi wa Mungu kwa jinsi wanavyotuombea, na naendelea kushukuru in advance kwa mambo makubwa mengine yanayoendelea kuja.
Amen, amen. Mungu azidi kukufanya kuwa kinara. Bwana Yesu asifiwe. Anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe. Nipo mbele hapa kumshukuru.
Ngoja, mama, sogea karibu kwa binti yako. Mkae karibu mama Kagolo.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya watumishi wake. Kwa kweli nimetoka mbali na nimefunguliwa sana na ninaendelea kufunguliwa. Namshukuru sana Mungu. Pia napenda kumshukuru mama yangu kwa mambo mengi, hasa maombi anayotuombea sisi pamoja na dada zangu na babangu. Hajawahi ku give up. Kama tunavyojua, mothers are always there for us, yani wanafanya kila wanachoweza. Lakini mimi kama mimi naona mamangu anafanya extra. Yani kuna extra lakini anafanya extra extra.
Haya sasa mnataka kuwa kina mama.
Yani mama yangu ni mwanamke ambaye amejitoa sana kwa ajili ya familia yake, and nasimama hapa kumshukuru sana yeye pamoja na mshukuru Mungu kwa ajili yake.
Mjifunze. Bwana Yesu asifiwe.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kupata kazi. Nimemaliza mwaka jana November ndo nimegraduate. So since 2017 November mpaka tuseme last week, struggle ya kutafuta kazi was real. Yani unatafuta kazi mpaka unaanza kujifikiria kwamba labda kazi sio kwa ajili yako, unaanza kuwaza biashara na mawazo ya biashara hayaji. Kwa upo tu, yani umekaa huelewi unapaswa kufanya nini. Lakini napenda sana kumshukuru Mungu, na hii imetokea kama wadada tunakumbuka seminar No More Mistakes. Mimi sikuhudhuria, lakini kadri siku zinavyoenda moyo wangu ulikuwa mzito, yani is as if Mungu ananiscold, kwa nini uhudhurii, kwa nini uhudhurii? Basi kwa sababu na kiburi saa nyingine nikawa najifanya yani labda itakuwa ni akili yangu, Mungu hawezi kuongea na mimi, atakuwa yuko busy na vitu vingine.
Yaani kwa sababu endelea.
Basi Jumatatu, Jumanne, Jumatano uone shetani alivyo mbaya. Nimevaa kabisa kila kitu, nakuja kwenye maombi, sijui ni nini kilitokea, nikaacha kuja. Basi Alhamisi nikadoji, Ijumaa nikadoji, Jumamosi niliamka asubuhi, ni kama nilikuwa nasikia kitu kinanipigia kelele, yani hakinipi amani kabisa. Basi nikasema hii itakuwa tu ni Mungu anataka mimi nije huko. Basi nikaja. Before that Saturday, ilipita kama wiki 3 hivi au mwezi, nilikuwa nimefanya interview. It went so smoothly. Niliapply, nikatumiwa assessment test za kufanya, nikafanya, wakaniita nirudie tena hizo test ili ku make sure, kwa sababu ile mara kwanza nilifanyia nyumbani. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuona kama nilifanya mimi. Nikapass vizuri, wakaniita yani ilienda haraka haraka na vizuri. Nikafaulu oral, ghafla mawasiliano akakata. Nikasema let me be patient. Basi fast forward nikaja Jumamosi kwenye the last The last day ya seminar, no more mistake.
Kwa hiyo kuhudhuria zote ukaja siku ya mwisho,
Ndio, na hiyo Mungu alinisukuma sana. Basi nikaja nikashukiwa na nguvu za Mungu. Nakumbuka nilikuwa hapa mbele, nilikuwa naandika kitu, sijui nilikuwa naandika nini, lakini I remember nilikuwa naandika initial ya kampuni nilio apply. Nilikuwa naona kama yani naandika sasa, sijui ni kusign, sijui, lakini nilikuwa naandika kitu na hiyo initial ni M. Kila nikiwa naendelea kuandika pale chini M inanijia, M inanijia. Nikasema sasa, kwa sababu mimi my surname is Mbanda, nikawa nahisi labda Mungu labda anataka niombee ukoo wetu. Basi after one week nilikuwa nipo nyumbani sasa, simu yangu ipo kwenye chaji, nilikuwa nimeacha, nipo sebleni, nikaona missed call wakati narudi chumbani, kuja nakutana na missed call namba sijui ni nani. After 3 hours, uone jinsi shetani ambavyo he uses some mbinu hivi hazieleweki. Yaani missed call nimeiona, sijui ni nini kimetokea, nimekuja kupiga baada ya masaa 4. Basi kumbe alikuwa ni HR. HR akaniambia kwamba nilikuwa nakutafuta, aka apologize. Hapo akili mwangu akasema yani hauna hata haja ya kuomba msamaha, kupiga tu ni baraka kwangu. Aka apologize, akaniomba nije ofisini, kwanza akaniuliza if I'm still available. Hapo natamani hata nimpigie kelele kwamba mimi sina kazi, wewe endelea tu pale ambapo unapaswa kusema njoo ofisini uanze kazi, maana alikuwa analeta story nyingi. Basi nikakutana na huyo dada akanielezea shortly, kwa sababu alikuwa bado hajanipa offer of employment, akanielezea shortly, akani direct kwa supervisor ambao nitakuwa na work under him. Akanionyesha wapi nitakuwa nafanya kazi na nini, akaniambia within this week nitakutumia offer of employment. Basi kaja jana, ndo lipo hapa leo. Nashukuru Mungu,
Kwa hiyo Mungu amekupa kazi.
namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama mzazi,
Naona huu ni mwezi wangu wa kushuhudia. Mungu ameamua nishuhudie.
shuhudia tu.
Nilimwomba Mungu kwamba kabla ya mwezi huu kuisha nataka kuwa na shuhuda nyingi za uhakika. Na jana nikawa namwambia ndani yangu nilikuwa nasikia kushuhudia Jumamosi hii. Lakini last week Jumatano kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa ameisha vifanya, nikamshukuru Mungu madhabahuni. Si kutamka chochote. Lakini baada ya binti huyu pia kufanya interview akawa na paniki sana. Nikamwambia kabla ya Jumamosi Mungu atatujibu. Sasa jana asubuhi akaniambia, mama, unajua kwamba leo ni Ijumaa? Nikamwambia najua ni Ijumaa. Akasema tuombe. Nikamwambia ndani yangu sisikii mzigo wa kuomba sasa hivi, subiri. Basi ikafika kwenye saa 6 saa 7 nikamwambia njoo tuombe. Tukaomba kweli, tukaomba tukamaliza. Kwenye saa 11 HR akamtumia message, nikamshukuru Mungu.
Wow.
Lakini kuna matendo mengi Mungu ameyafanya, na mimi nilimwahidi kusimama madhabahuni. Na this time sadaka yangu ya shukrani kwa Mungu nishaweka madhabahuni. Leo sadaka yangu rasmi ni kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu tunajua kwamba Mungu ana nafasi, watumishi wana nafasi na sisi tuna nafasi. Lakini pia mwaka
Mungu akubariki mama, utukumbuka. Wale kenda, wale kenda, wale kenda wako wapi? Muulize wenzako wale tisa wako wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini amen. Lakini pia mwaka jana Mungu alinisemesha kwa habari ya wenza wa watumishi na sikuweza kufanya. In fact financially tulikuwa hatuko vizuri, na mwaka huu haukuwa mzuri sana, lakini kadri tunavyoumaliza Mungu anabadilisha vitu. Lakini ya wawenza wa watumishi sijafanya, naona kuna kitu kinanishikilia, lakini naamini kabla mwaka haujaisha nitakamilisha hiyo ahadi. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnaojiandaa kuolewa, igeni mfumo wa kuwa mama msukuma maombi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama toka tumeanza mbio za huduma hii, siku ya kwanza Ulianza naye Luther Auth. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa ni mwaminifu, anaomba, ukimkuta anafanya, anahudumia hapa, anaombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Mwanza tulikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Mnaotaka kuwa wake, mama wa familia, ni lazima uwe mwana maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kupush, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya nyumba yako. Simuona mtoto wake hapo, hizo appreciation za kutosha kwa mama yake. Mungu akubariki sana mama. Amefuata?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nipo hapa kumshukuru Mungu. Nipo hapa kumshukuru Mungu kwa kuniponya kwa ajali, sio tu ajali na umauti. Jumatano ya wiki hii nilikuwa nimekuja kwenye ibada, nikawa nimekaa pale, mtumishi wa Mungu SUNBELLA alipopanda tu madhabahuni alianza kuombea kwa ajili ya roho ya mauti. Akasema kuna ajali anaiona, yani kuna gari, akataja aina ya gari na akataja namba ya gari ya kwanza ambayo ilikuwa ni gari yangu. Akasema kama kuna mtu mwenye gari hiyo anyoshe mkono, nikanyosha mkono pale. Nashukuru Mungu kwenye ibada alinifanyia maombi na nashukuru Mungu ameweza kuniponya na ajali. Namshukuru Mungu sana. Nimepata wakati mgumu sana na sadaka yangu ya shukrani, lakini kila nikiangalia naona kama ni ndogo kwa jambo kubwa ambalo Mungu amenifanyia. Ila naamini kwamba Mungu ana kusudi na mimi kuweza kuniweka hai. Kwa hiyo naamini nitasimama tena kwenye madhabahu yake kwa shukrani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Nashukuru sana kwa kibali ambacho Mungu ameweka kwa watumishi wake. Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 14 prayer points, 14 days of fasting and praying, na ahadi kila siku. 5 days after praying, my first prayer point ikajibiwa, na mpaka sasa hivi naendelea ku tick those prayer points, na niko hapa kutimiza my first phase ya ahadi yangu mimi ambayo niloitoa kwenye prayer points zangu zikitelezi, Kiswahili nacho kigumu, zikianza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Yuko hapa, namshukuru Mungu. Katika zile prayer point zake, katika yale maombi yake mbele ya uso wa Mungu, Mungu ameanza kujibu. Kwa ameweka tiki pap. Kwa yuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mungu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mambo yote ambayo ametendea kwangu na kwa familia yangu, lakini pia napenda kushukuru madhabahu hii, yani rasmi leo. Na napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kuniokoa, kwa kunifanya mimi nibadilike kutokana na nilipokuwa mpaka hapa sasa, lakini pia kwa familia yangu leo nina furaha sana kuweza kuwatambulisha. Nina kaka yangu ambaye nimezaliwa naye, kaka yangu wa kwanza ambao tumezaliwa tumbo moja, ameweza kufika hapa pamoja na mke wake, amefika sasa hivi.
Asimame tumuone basi.
Simame Robinson.
Amen. Amen.
Kiukweli, kiufupi tu kwamba kaka yangu na mimi, yani kwenye tumbo la baba na mama, sisi yeye ndo wa kwanza, mimi ni wa mwisho. Na mimi na yeye tulikuwa hatujawahi kupatana tangu hata siku moja kwenye maisha yetu. Yani mimi nilikuwa ni mimi ni mdogo, lakini najua kwanza nilikuwa yani najifanya najua sana, afu na yeye ni mkubwa, afu ni mkali mkorofi. And yani tulikuwa tunapigana, yani sometimes ananipiga kwa sababu mimi ni mdogo na mimi nilikuwa kama simba, sometimes navimba, yani afu naona naonewa. Lakini namshukuru Mungu, kakaangu ilifika stage alikuwa ni Muislamu kama sisi familia yetu tuliozaliwa na Waislamu, lakini ilifika stage akasema yeye ameokoka. Na kwa sababu mimi namjua, nikaa nahisi kwamba ni porojo tu, ni muongo. Yani ikafika kipindi anasema ameokoka, sisi tunamuona kwamba, ikafika kipindi anasema mimi naoa, kwa sababu alishawahi kuoa na akawa na mtoto, akaachana na mwanamke ambaye alikuwa ni Muislamu. Ikafika kipindi akasema naoa, hakuna mtu aliyemwamini kwenye familia yetu. Ilifika stage amemuoa mke wake ambaye pia ameokoka, lakini hakuna mtu aliyehudhuria kwenye familia yetu, kwenye ndoa yake. Na kwa sababu tulikuwa tunahisi kwamba ndio mchezo wake wa kusema anataka kuoa. Kiukweli I have very na sometimes namuombaga Mungu anisamehe kwa kumfikiria vibaya, lakini pia Mungu ameweza kunionyesha kumbe na yeye baada ya kuamua Mungu alivyomgusa kwa namna yake, kumbe aliamua kuokoka kweli. Na kanisa ambalo aliokokea baada ya kuja kujua last week ni hili hapa, ni ministry hii ndo alikuja kuokokea. Na yeye ameanza kuokoka kabla yangu mimi. Kwa hiyo last week Jumapili mimi nilimtafuta, kama nilimtafuta kwanza mke wake, kwa mke wake ndo nilikuwa naamini ameokoka. Nikamtafuta mke wake. Nikamtafuta mke wake, nikamwambia nahitaji kusali kanisa ambao mnasali yeye, kwa sababu na mimi Mungu alishaongea na mimi ninahitaji kubatizwa. Nilikuwa natafuta sehemu ya kubatizwa kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kuniguide. Mke wake akanikaribisha kanisani kwao, ni kanisa liko pale mbele kwa Pastor na kwa Pastor Ado. Kwa nimeenda tukakutana na brother yangu na tukakaa katika siti moja, and I was looking at him kwamba siamini, sielewi. Sasa tumetoka tukaenda sehemu tukaanza kuongea like family, and I was so happy kuona kwamba damu yangu, yani mtu ambaye nimezaliwa naye, wengine wote ni Waislamu na wengine hawaeleweki dini zao. Sasa tukawa tumekaa mimi na yeye na mke wake tunaongea.
Kuna wengine Waislamu, Wakristo na wengine hawaeleweki dini zao.
Kwa tukawa tumekaa tunaongea na sasa mimi nikaa nampa ushuhuda mara yangu ya kwanza kupajua hapa Ministry of Reality of Christ. Na yeye akaniambia hata mimi ndo sehemu yangu ya kwanza ndo nimeokokea pale. Ameokokea hapa lakini alienda kubatizwa kwenye ile kanisa la Pastor Ado. Kwa I was so happy. Na mimi ndo nilimkaribisha leo. Nikamwambia sasa wewe huwa unaenda pale, ila naona sasa hivi uko busy, ila naomba Jumamosi hii tuwepo wote pale tukamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Yeah.
Kwa sasa hivi kila kitakachokisema kaka utakuwa unaamini.
Yeah, yani nimeshukuru Mungu kuamini kwamba kweli kaokoka na sasa hivi anamjua Mungu sana sana. Na yani angalau nimekuwa na mtu ambaye ni nguzo kwangu, ambaye ni kaka yangu, damu yangu, ni mkubwa wangu, ambaye naamini tunaweza tukasikilizana tukaongea lugha moja, kwa sababu naamini kwa Yesu hamna magomvi. Yule ni shetani tu alikuwa anatufanya tuwe separate. Sasa hivi nimekuwa karibu nao na nawapenda sana.
Amen.
Love you so much my brother.
Ninamshukuru na shuhuda na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Cha kwanza namshukuru pacha yangu kwa kunileta hapa. Nilikuwa namuona anakujaga.
Pacha njoo basi na wewe kae pembeni hapo tukuone. Umefanya kazi kubwa sana. Mshangilie Bwana kwa ajili yao.
Haya.
Wapacha. Tunatapu Mungu katika jina la Yesu.
Haya. Nikiwa nyumbani nikiwa namuona anaenda. Mamangu akawa ananiuliza, mbona wewe huendi naye? Nikamwambia kila mtu na Mungu wake. Yeye ameona ni bora aende, mimi naamini unanyekea. Nikamwambia kila mtu na Mungu wake, kila mtu atapambana kivyake. Haya, kila siku anaenda, akienda mimi nimelala, namwambia haya tuombee sasa ambao hatuwezi kwenda kanisani. Siku mama akaja akaniambia utakuwa na mapepo wewe. Kwani unashindwa kwenda kanisani ndugu yako? Kwa hiyo nikasema he, kwa kubaki ndo naonekana na mapepo. Basi wacha nije. Mimi
Ili kumprove mama wrong tu kwamba sina mapepo.
kwa kweli katika maisha yangu sipendi kucheza na madhabahu. Kwa hiyo mtu akiniambia niende madhabahu fulani, na siamini. Kwa hiyo nikasema acha niende kwenye hayo madhabahu nione huyu mtu ambaye wanamuongelea, si SUNBELLA, si John. Nikasema nije niwaone. Nimefika, nakumbuka nilikuja na mama mdogo wangu, huyu akaja akakaa pale mbele akaniambia njoo ukae hapa mbele. Nikamwambia ah, kwani kule Mungu afiki? Nikaenda nikakaa pale na mama mdogo wangu, naangalia wanavyohubiri hubiri, nikafurahishwa kidogo.
Wanavyohubiri
Yani nakatisha kuta. Nikafurahishwa kidogo, lakini nikawa bado sina imani. Kwa hiyo nikaamua kwamba sitatoa sadaka yangu. Maana najua madhabahu yanabeba sadaka. Ukitoa sadaka nini? Nikasema labda nitatoa 500 tu. Basi ile mradi maana tunanyanyuliwa, tumeambiwa tunyanyuke tuje hapa, wache tu nikapeleka hata hiyo 500. Tukaenda.
Kweli kuna mengi ambayo yanaendeleaga hatuyajui. Kwa hiyo kama ungekuwa anapitisha chombo kule, Usingeitoa.
Hapana, sijatoa.
Viongozi muendelee kuweka huku vyombo mbele.
Maana ilikuwa inatubidi tusimame. Basi nikaendelea kuwa nakuja, nikajikuta nafunguliwa kiaina, nafunguliwa kiimani, nafunguliwa hata ile hamu ya kumjua Mungu. Nilivyoona hivyo nikasema, kumbe madhabahu hapa yanajibu, okay, kumbe yana nguvu. Haina shida, acha niendelee kuwa nahudhuria. Ndugu yangu na
Swali moja, siku hiyo ulipokuja sasa haukuanguka?
hapana, sikuanguka.
Haukupiga sarakasi yoyote?
Hapana, kama ilitokea basi sikumbuki. Haya, namshukuru kwa kuwa ananipigania kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu sipokuwa kama sio pacha yangu kanisani nahisi nitakuwa nakuja kama Jumapili ile church goala. You go because it's Sunday, goala.
Chachi? Chachugara.
You go because it's a Sunday, you go and worship, au ile ya kwa sababu inabidi uje worship kwa sababu umevutwa vutwa, lakini ukiona Mungu anafanya mambo ndani yako, anabadili vitu ndani yako, kwa kweli unafurahishwa na kuja kuungana na nyie kuna nili.
Chachugara.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi, kwa kutuombea, kwa kutupigania, kwa kutochoka. Bado tu mpo na sisi. Shuhuda yangu nyingine, hiyo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Nina shuhuda pia. Kuna ile swala la protocol. Unajua protocol? Kwa kweli namshukuru Mungu sijawahi kufuata protocol yoyote. Sijawahi kufanya interview na sijui maana ya kukaa kwenye interview. Mimi ni mhasibu, ni freelancer. Freelancer inamaanisha kwamba yani sio kuajiliwa, ni kuja kufanya mahesabu hapa na kuondoka hapa na kuondoka hapa na kuondoka. Ikatokea kuna sehemu mhasibu mkuu alikufa. Kwa hiyo akawa anahitajika mhasibu haraka haraka kuja kufanya kazi. Mamangu naye ni mhasibu. Hasa wakamuita mamangu kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ghafla niko nikiwa nyumbani namuona mama anahangaika na stress nikamwambia vipi mama? Hey, kazi inanisumbua. Nikamwambia lete nifanye. Nikaiangalia, nikamfanyia. Akasema nikamwambia unafanya tatizo uko slow, haya mambo unafanya kwa kulila, yani anafanya hapo anapumzika, afu unafanya tena. Yani nikisema anapumzika ni kwamba anaweza kafanya kazi kwa mwezi mmoja akapumzika miezi minne, afu akaja akafanya nani, kwa hiyo leo nani wake frequency wake ndio unamfanya awe slow. Akaniambia haya njoo unanisaidia. Mara ghafla hiyo kampuni au hiyo kampuni ni NGO. NGO inapewa fund na hawa wafadhili. Sasa huyo mfadhili akasema kwamba sio, akawa na mashaka shaka, akasema tunahitaji utafute mhasibu hapo hapo ambaye atakuja huko nje kwa ajili ya kuja kufanya audit kuanzia mwaka 2013 mpaka 2018 June. Mama akasema yeye ni consultant, siwezi nikakalishwa kwenda kufanya hivyo vitu kama nanili. Akaambia mwanangu, nenda hiyo, tenda hiyo hapo. Haya, mimi huyo nilikuwa sijui kama nitapanda pipa bana. Kuna mwaka miaka nje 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 na nje. Huyo nikaenda huko nje,
Nje wapi?
nikaenda South Africa kukutana na hao donors, tukakaa nao, tukafanya kazi, wakanipenda, wakasema Joan, tunataka umwambie bosi wako kwamba tunataka kuajiri wewe kama mhasibu. Nikamwambia mimi sitaki ajira, sitaki kuajiriwa. Mimi napenda kufanya kazi ya freelance. Labda kama aseme ananiajiri mimi kama part time kwa miaka kadhaa haina shida, lakini kuanza kukaa kwenye ofisi ya mtu, yani nikae kwenye ofisi moja nifanye kazi, yani kama ile protocol, ile mzunguko ni kila siku nafanya hivyo hivyo hiyo hiyo hiyo. Nikamwambia mimi siwezi, napenda challenges, napenda kuzunguka kuona vitu vipya vinavyoendelea katika mahesabu, ulimwengu wa mahesabu. Akasema si hatujui hiyo, mtajijua. Nikamwambia kwanza hela yenyewe ni hela nyingi, ni nzuri, lakini mimi najikuta expensive. Nikamwambia kwanza hela yenyewe ndogo, mnataka nikakae tu nikakae hapo. Nikamwambia mimi nafanya part time Kwenye ofisi tano. Kwenye ofisi tano, kila ofisi inanipa hela yake. Kwa hiyo wewe unataka niende nikafanye kwenye ofisi moja, itanipa hela ambayo hiyo haiwezekani. Akaniambia tutakuongezea hela. Nikamwambia ngapi? Kiasi fulani. Nikamwambia pandisha kidogo. Akasema Joan, haiwezekani, mimi mwenyewe silipwi hela. Nikamwambia nitakufikiria. Kuna hiyo NGO wana hawa nini? Magranta wanne. Na huyo bosi aliyekuwa wako mabosi wawili. Huyo bosi aliyekuwa ameniita ana miradi yake ambayo anasimamia, na kuna bosi mwingine ana miradi yake ambayo anasimamia. Kuna huo mradi ambao bosi huyo alioniita nimfanyie, kuna hela ndio. Lakini kwenye huyu ya huyu kuna mti wa hela. Nikasema acha nifanye juhudi ili hata nikasema wakinipa hawa, na uzuri ni kwamba ile kazi ya uhasibu yani ni kwamba itani expand kwenye akili yangu, yani ita expand kwenye level ambayo sijawahi kudhani kama mwenyewe hata ningekuwa nahangaika naendelea kufanya hii huku na huku na huku nitafika, kwa sababu kuna vitu ambavyo unakaa na viangalia hadi na appreciate Mungu ailaze yule mhasibu mkuu mahali pema, na appreciate kazi ya mkono wake. Yani anaangalia vitu nasema huyu kaka alikuwa kichwa. Kwa hiyo nikaona kwamba for me to grow, kwanza wana deal na donors tofauti, kila mtu ana requirement yake, na jinsi ya kuripoti na system zao zinavyotumika ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hii ni changamoto, ni challenge ambayo naipenda na furahia kuifanya. Wakaniambia kwamba Joan, wewe ni part time. Kwa hiyo tunatafuta mhasibu wa kuja kusimama hapa. Nikasema, Mungu wangu, naitaka hii kazi, nitafanyaje? Kaja hapa kwa mtumishi, akawa anasema watu tuombee, tuombee, tuombee kuhusu kazi. Tukaendelea, tukaendelea. Akanifuata na kuna huyu sasa wa upande mwingine mwenye mti. Akaniambia, Joan, leta CV yako.
Mwenye mti, yani ile kampuni nyingine. Mwenye mti.
Yani ni kampuni hiyo hiyo, ni nanili mabosi wawili tofauti, wote ni masignatory, lakini huyu ana miradi yake na huyu ana miradi yake. Kwa hiyo huyu anasimamia miradi yake, huyu anasimamia miradi yake. Yani huyu hawezi kugusa miradi ya huyu, huyu hawezi kugusa miradi ya huyu, yani lakini ni moja hapo hapo. Kwa hiyo lakini kila mtu ana own nani yake. Akaniambia lakini mhasibu akija anaweza akacombine wote wawili, au akamchukua huyo mhasibu mmoja akafanyia mahesabu huku na huku, kwa sababu ni kampuni moja. Akaniambia, hey Joan, kama unatafuta kazi hapa, CV zimetoka na nili hizi nani zimetoka, apply. Nikamwambia mimi sijui ku apply, sijawahi ku apply, sasa nika apply. Kwa hiyo nikamwambia mkitaka mnaniona kazi yangu, mkitaka mtaniajiri, kama mtaki basi haikuwa